Mtazamaji, ni Jumatatu ya baraka popote pale ulipo, hujambo na karibu sana siku ya leo tarehe 6 mwezi huu wa 8 mwaka 2018. Nasema tena karibu sana. Hizi ni taarifa za leo mashinani siku ya leo, na haya ndio tuliokuandalia.
Reference is made to a letter M that of August 2017, implementation of revised house allowance phase 3 to Kenyatta National Hospital. Copy attached.
Wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta wanafanya mgomo baridi kudai marupurupu yao ya tangu mwaka 2015. Zaidi ya Wakenya milioni 2 hatarini baada ya serikali kuchelewesha uagizaji wa dawa za kutibu ugonjwa wa macho kwa kipindi cha zaidi ya miezi 10. Na tutakujuza pia kuhusu harakati za wakongwe katika mtaa wa Komarock hapa jijini Nairobi kujitunza kimwili katika mazoezi ya viungo. Naam, karibu mtazamaji kwa haya masaa mawili kuanzia sasa hadi mida ya saa 7 nikupashe na nikujuze ambayo inaendelea katika jamii. Na mie jina langu ni Nicholas Wambua. Wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta leo wameanza mgomo baridi kushinikiza usimamizi wa hospitali hiyo kuwalipa malimbikizi ya marupurupu yao ya kuhudumu katika maeneo hatari tangu mwaka 2015.
Barua ni gani? Hii barua imeandikwa kutoka kwa ofisi ya President kwa Professor Kobia na sisi tukapewa copy kama Kenyatta National Hospital. Inasema hii kulingana na barua, that is reference is made to a letter M that of August 2017, implementation of revised house allowance phase 3 to Kenyatta National Hospital. Copy attached.
Phase 1 iko wapi?
Tukubaliane, tukubaliane, tukubaliane. Hii ni barua nasoma.
Anasoma. Muache asome kwanza tafadhali, muache asome tu.
Barua nimesoma. Hiyo mada nyingine yote baada ya kusoma na tusikizane, are together now? Ndio tutauliza maswali. Si umesema nisome? We note from the said letter the staff of hospital have incorporated item house allowance payment as per demand that may culminate with the draw of result of non-implementation. For the purpose of averting the crisis in the health sector, it is recommended that the specifically targeted group K5 to K11, that Kenyatta National Hospital is guided by the mapped grade structure of Moi Referral Teaching Hospital, which is similar to Kenyatta National Hospital, as proposed as the institution of similar mandate as follows. Kenyatta National Hospital, grade K11, together with the grade Moi Referral Hospital, job group J, and civil servant job group J. K10, job grade K, KK. Job K9, we will go to hell. Job group 8, that is K8, we will go to group M. K7 will go to group N. K5 will go to group P. However, for the purposes of securing comprehensive review, concurrence with other grading structures equivalent as well as streamline the staff establishment and other terms and conditions service of Kenyatta National Hospital is to submit human resources to the State Corporation Advisory Committee in line with the circular that received on 5th May 2017.
Mnyamaze tafadhali, msikize amalize alafu maswali. Anaelekea kumaliza.
Naelekea kumaliza. Sasa ni kumaanisha ya kwamba kutoka May 2017 hii job grouping imezungumzwa mambo yake kwa hii barua. Kama wewe ulikuwa wa K10 utakuwa kwa K10 will be equivalent to Moi Referral Hospital job group K na civil servant group that. K5 Will be equivalent to K Civil Servant Job Group B, and it will be effective.
Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya afya ni kuwa Wakenya milioni 2 wanakabiliwa na hatari ya kupofuka kutokana na mzozo wa uagizaji wa dawa za thamani ya shilingi bilioni 4 zilizotolewa kama msaada na shirika moja nchini Marekani. Taarifa zinasema dawa hizo zinapaswa kuwasaidia watu maskini katika kaunti 12. Kaunti hizi zimekuwa ama dawa hizi zimekuwa zikizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kipindi cha miezi 10 baada ya serikali kuchelewa kuidhinisha dawa hizo kuingizwa humu nchini. Tunajiunga na mwandishi wetu wa masuala ya afya Daktari Mercy Korir. Na Daktari Mercy, labda utuarifu dawa hizi zinatibu nini haswa?
Kwa kawaida dawa hizi ambazo zaitwa Zithromax, na najua Wakenya wengi labda wameenda pale kununua hayo madawa ama wamepatiwa haya madawa katika hospitalini.
Naam.
Sana sana inatumiwa kutibu magonjwa yanayosababishwa na bakteria kama vile mtu akipata tunaita pharyngitis ama ugonjwa katika koo ama bacterial infection kwenye ngozi.
Naam.
Hizi dawa zinatumika katika hii maneno. Lakini sasa hii dawa ambayo ilitolewa na kutoka Marekani inatolewa ili kutibu na kuzuia ugonjwa wa trachoma. Trachoma pia inasababishwa na bakteria ambayo inaitwa Chlamydia trachomatis na ni ugonjwa wa macho sasa.
Hii trachoma ni ugonjwa gani?
Na kuna kaunti 12 ambazo ni kaunti ambazo zina trachoma sana, kutoka Turkana, West Pokot, Samburu, Isiolo, Meru, Kajiado, Narok na zingine ambazo tutaelezea baadaye. So hizi kaunti ndizo ambazo zimekuwa zikipewa hii madawa ya Zithromax ili kuzuia na kutibu trachoma. Na sio madawa peke yake, pia kuna vipindi vingine ambavyo Wizara ya Afya imekuwa ikiweka katika hizi kaunti ili kumudu hii ugonjwa wa trachoma, kama vile kupeana maji safi ama watu kuosha mikono, kwa sababu inasambazwa na tunaita secretions kutoka either macho ama mapua, kutoka kwa mtu mmoja ama mwingine, ama na nzi wakitoka, labda nina trachoma itoke kwangu ikuje kwako, utaweza kupata trachoma. Sasa hizi dawa ni mojawapo ya yale mojawapo mbinu ya kuzuia na kutibu trachoma. So hii dawa ilitolewa, imekuwa ikitolewa kwa muda wa miezi 10, miaka 10 zilizopita. Kila mwaka wanatoa dawa, na hizi dawa zinatolewa na Pfizer ambayo ni kampuni linalo manufacture hii madawa.
Kutoka Marekani.
Inatoa kutoka Marekani.
Naam.
Inapeanwa kupitia organization ambayo inaitwa International Trachoma Initiative. Hao ndio wale ambao sasa wanasafirisha, inafika Kenya, na wakati inafika Kenya, Wizara ya Afya inafaa kuprocess clearance kutoka Jomo Kenyatta ili pia ipeanwe sasa katika KEMSA, alafu kutoka hapo ziweze kupeanwa katika kaunti hizi 12.
Naam, daktari, kwa nini dawa hizi zimezuiliwa? Imesema kwamba ni zaidi ya miezi 10. Kwa nini zimezuiliwa?
Mzozo ambao uko wakati huu ni kuwa serikali haijalipa yale yanaitwa demurrage charges. Wakati dawa zilizuiliwa, wakati zilifika na hawakuweza kutoa ama kuclear kutoka uwanja wa ndege kwa muda unaofaa, ikaanza kulipishwa storage charges.
Sasa hivi pesa ngapi?
Kwa sasa tumefika 70,000 na milioni 70, na hizi dawa kama zingeweza kuuzwa zingekuwa dawa za bilioni 4.
Milioni. Naam. Na labda kwa nini ikawa hivi? Wizara ya Afya inasemaje kuhusiana na hili swala? Umeweza kuzungumza nao?
Tulizungumza nao, na wakati tulizungumza na PS Mr. Peter Tum akasema kuwa ni jambo ambalo watalishughulikia huu wiki ili waweze kutoa hizo, ili Wakenya wale milioni 2 ambao wanazihitaji waweze kupewa. So kwa kutoka Wizara ya Afya walisema wanaishughulikia na wataweza kulipa wiki hii. So ni jambo ambalo tutashinda kuona kuwa kweli watalipa, wasipolipa tujue kutoka Wizara ya Afya kwa nini hawataweza kulipa baadaye.
Aha, ni miezi 10 ambapo hizi dawa zimezuiliwa katika uwanja wa ndege wa JKIA, na inamaanisha kwamba wakati huu wote ambao umepita sasa dawa hizi huenda zikawa hatari ama zimeweza kupita ule muda wa matumizi.
Vile niliongea na wale ambao waliweza kutoa hizi dawa kutoka Marekani, walisema kuwa hii dawa haijafika muda wa kutotumika. Walisema lina kama miaka 2, so mwaka mmoja umepita, so bado kuna muda.
mdogo kama mwaka mmoja ili hii madawa iweze kupita, yani ifike ile expiry date, lakini kwa sasa bado tuko na muda wa kuzitumia bado.
Naam, kisha mwisho kabisa daktari, wale wahisani ambao wanatoa hizi dawa kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa ama serikali kuu, labda wanasemaje kuhusiana na kisa kama hiki? Manake na nikifikiria ni jukumu la serikali sasa kuweza kutoa hizi dawa kwa matumizi kwa Wakenya. Wao wanasemaje kuhusiana na hili swala?
Wahusika hawajafurahishwa na vile huu mzozo umeweza kufika mpaka miezi 10. Wamekuwa wakijaribu kuzungumza na Wizara ya Afya, wamekuwa wakijaribu kuzungumza na waziri, lakini hawajaweza kupata. Mpaka walikuwa wamesema sasa itabidi waweze kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta ili aweze kushughulikia maneno. Na la kusikitisha ni kwamba wamesitisha any other donations kuletwa katika nchini Kenya mpaka wakati huu mzozo utakapotatuliwa. Na hiyo inamaanisha kuwa wale wamekuwa wakitegemea hizi dawa ili tuweze kutoa trakoma katika hizo kaunti 12 watabaki matatani, watu wataweza kupata kupofuka na huu upofu huwezi kubadilishwa tena.
Na asante sana Mercy Korir, mtazamaji huyo hapo daktari na mwanahabari wetu hapa katika KTN News akifafanua zaidi kuhusiana na hili swala.